A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama wama min dabba la hawla wama min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun ila akhir al-ayati al-maqru'a. Tayyib. Wama min dabbatin, wama min dabbatin, hakuna ma, hakuna min dabbatin, kutokana na mnyama yoyote aliyoko fil ardhi, aliyoko katika ardhi. Dabati ni mnyama Kiarabu, ni ma ya mafia wa ma, mfano hakuna min dabatin, kutokana na mnyama, mfano mnyama yupi? Fil ardhi, aliyoko ndani ya ardhi. Wala ta'irin, wala ndege, yatiru, kwenye kuruka, kwenye kuruka. Wala ta'irin, wala ndege, yatiru, yenye kuruka, bijanahaihi, kwa mbawa zake mbili. Mafhuma, bijanahaihi, kwa mbawa zake mbili. Janahu ni mfahamu, ni ubawa. Illa umamun, illa ni umma. Hii ni jamu, tutafasiri vipi? Manake ummatu ndio mufradu, nafahamu. Umamun, ummatu ni umma, umma ni kundi limekusanyika kwa jambo fulani, ndio mkula umma. Watu wengi wamekusanyika kwa jambo, sawa sawa, liwe kwa dini, liwe kwa siasa, liwe kwa nini, mkusanyiko watu kwa mmoja, ankula ni umma. Nafahamu, watu umma mufradi. Umamu manake ni makundi mbalimbali, tufasiri hivyo, mafahamu, ni makundi mbalimbali. Umma ni kundi, mafahamu, ndio utakuja kusahili kidogo. Umma tu ni kundi manake, moja. Umamu ni makundi mengi. Amthalukum, mfano wa nyinyi, ambao kama ninyi, ambao kwa ni sisi binadamu, tuambiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Tafsiri imeingia. Wama, hakuna, min dabati, mnyama yoyote, fil ardhi, aliyoko ndani ya ardhi, wala tairin, wala ndege, yatiru, wenye kuruka, bijanahaihi, kwa mbawa zake mbili, illa umamun, illa ni makundi, sio ndio itakuja tafsiri, amthalukum, walo mfano wenu nyinyi binadamu. Mfahamu, kwa sababu sisi ni hayawani, sio ndio ile ni hayawani. Mfahamu, sisi ni hayawani, wewe ni hayawani, mimi na wewe ni hayawani, utake sitake tu. Tumefahamana, sisi ni hayawani. Tayeb, ndio akatuambia wenye mantiki na manake mali insanu wal insanu al insanu wal hayawanu an-natiq, manake sinatiki ambao kama utamka mutafakkir amefusala mfahamu min baadhi kina Abdallah ndio jua umesoma mantiki huko logic huko mafahamu wazi. Sisi tunaramba ramba kidogo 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 tunaramba ramba mafahamu, ila alhayawanu natiq, manake ni binadamu ni hayawani, lakini kwa sababu yeye ni natiq almutafakkir dhul aqli, fahamu. Kwa hivyo ni tamiz aqli na mutafakkir bilquwa, ndio kaitwa al-insan. Lakini asili yako binadamu, mimi na wewe ni hayawani. Wadhahini, tukiwafananisha na hayawani wengine, kama tuzungumza siku zote, kula na wewe hula na hayawani hula, hayawani hutembea na wewe hutembea, hayawani hulala na wewe hulala. Sio tumefahamiana vizuri eh? Wewe hujimai na hayawani hujimai, mafahamu. Tena kuna hayawani wa kushinda wewe kwa kujimai, swali alayhi, mafahamu mafahamu. Kuna ule usfuru, mwambie usfuru, usfuru kijenge kidogo hivi, usfuru simuita usfuru, Arabu anaitwa.
Kindege kidogo kidogo hivi kinaruka kile. Wenyewe watu wenye ihsai na kutizama, sema ule usfuru siku moja humgilia mke wake mara 70. Siku moja usfuru amehisai ile ihsai ya kufuata kuangaliwa. Kuna watu kazi yao kuangalia hayawani, kuna watu kuangalia hivi, kila mmoja na fahsi ile, wamekwenda wamemgundua, mfahamu kwamba ule mwanamume kweli kweli katika usufu, katika ndege ule mwanamume kidogo, lakini wa pinga ukimwambia Mwenyezi Mungu basi watuletee nasi aya, mfahamu leo tuletee na sisi aya. Mungu anasema lau kana li maslaha la faalaha, kuweta ile aya nyangali kwa mfano ni maslaha, angali wateremshia zile muujizati na dalaili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawanidhihirisheni nyinyi mpingao kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tizamaeni, nafahamu fa in kanat athar ghayatihim inayatihi, iangalie dalili yake bi azhari hadhihi almu'jizat, basi uangalie muujiza ya Mwenyezi Mungu, angalia hapa kwenye huu mindaba, uangalie wala tairi, utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kweli utamtizama haki ya kumtizama ya Mwenyezi Mungu katika zile dalaili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana, utaziona mukhtalifan tena laha arzaqun, na wanatafuta riziki kama nyinyi, wanakwenda mbio, wanairuka kama tumeeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, taruhu taruhu taghdu bitana wa taruhu asubuhi nuka tumbo lina chochote kimekaa, lakini asubuhi jioni akirudi kibofu kimeshajaa, tumbo limeshajaa. Na ndio Mwenyezi Mungu Mtume akatuambia lau tawakkaltum haqqa tawakkulihi la razaqakum kama mafahama ila akhiri, kama akhiri hadith, angalia waruzuku nyinyi kama namna awaruzukuo wale wanyama wote. Mwenyezi Mungu ameshapangia namna ya riziki zao, wanakwenda mbio vile vile. Mwenyezi Mungu akapangia nini ajali zao pia, nao wana ajali kama sisi, tabia zao, kila kundi lina tabia zake. Kina simba wana tabia zao pia hazifanani na ndovu, na ndovu wana tabia zake hazifanani na simba, na Waswahili wana tabia zao hazifanani na Waarabu, Waarabu wana tabia zao hazifanani na Wazungu, Wazungu wana tabia zao hawafanani na ala dhalika. Tumefahamiana vizuri. Na katika miongoni mwa dalili kubwa sana wenye kufuata wamesema wanyama wengine wana dola haswa, sallu alayhi, wana dola haswa na raisi haswa wanyama wengine. Tumefahamiana, wana dola sio tena na sita upigana haswa sio? Umeona, umesomeshwa shule, mfano wana dola unapigana maraisi. Allahu akbar. Hujaona sisimizi wakipigana hujaona sisimizi upigana jeshi, mfahamu, wana na raisi au mfalume, mfahamu wazi. Naam, pia simba pia na nahli pia, nani nyuki wanao ufalume hivi na malkia. Sasa qalat an-namlatu ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum an-namlatu, mfalme wa mfalme an-namlatu mmoja aambie majeshi yake anafuatana, ehe, ingieni kaka mashimo yenu haraka haraka, si wakaja kasagasaga Suleiman wa hum la yashurun. Tumefahamiana vizuri, wana dola bibi, wanakuwasikiliza na wataona amri ya bibi so na wanakusanya chakula pia, umefahamu, cha kaskazi na cha kusi wanakusanya kwenye mashimo yao, au sio bwana? Ngala hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakusanya chakula ikatewa mpaka ikatiwa kwenye mashimo yao na tundu zao, wakaziweka zile chakula katika miongoni mwa dalaili ya wahdaniyati llah, umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri.
Muhkama. Tumefahamiana? Yameingia. Allahu aziz wa shahid. Lakini wao Mwenyezi Mungu amewapa shuuri wal ghazira, sisi ametupa na akili. Wao wanaenda kishuuri na kimaumbile alioumba Mungu, mafahamu. Lakini tunaenda sisi tumepa nini? Na sisi ila sisi tumeazidi wao kwa sababu ya akili. Fahamu? Binadamu amepewa hii akili, kisa akili amepewa tafakur, kisa tafakur amepewa tajriba. Binadamu ana hizi ziwili. Kwanza kuna taakuli, kutumia akili yake, kisa tafakur, kufikiri, kisa tajriba, hebu hiki na hiki, kimekuwa hiki, basi ni hiki. Huko falsafa hiyo, mantiki, hiki na hiki, ngoja hiki ukifanya hivi, onyesha, ngoja tujaribu, ufanya hivi, kwa hivyo basi hiki ukitangamanisha na hiki basi huwa hiki. Muqaddimatu sughra, muqaddimatul kubra, sio Abdallah, hiki na hiki ikitangamanisha huwa hiki. Hii ndio logic. Logic, msoma logic ni logic Kiarabu ni mantiki, ilmu alhoja, wafahamu, au kutoa natija katika lile jambo. Sasa hii zote hizi dawa zizungumza ni sayansi. Hizi sayansi yote ni mantiki. Mantiki imeingia kote, hiki na hiki inakutana hiki na hiki, basi kimekuwa hiki. Hizi zote hizi zimezuka kwa taakuli na tafakuri na tajriba. Subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri kama wewe umepewa akili kisha umetafakari, kisha tajriba, jaribu kutoa natija. Sasa wewe umemshinda hayawani kwa sababu ya atawakkul, taakul na tafakkur na tajriba. Hizi tatu ndio ukaweza kuendelea maendeleo. Ndio kuona kila siku mwanadamu apanuka, anakwenda, maarifa yapanda, maarifa yapanda, elimu anguka. Subhanallah. Tumefahamiana vizuri. Maarifa yapanda, elimu shuka. Tumefahamiana, tumeelewana vizuri. Kila siku maarifa yapanda, yaendelea kweli kweli, lakini ilmu yashuka. Tumefahamiana vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akhiri zamani, Mwenyezi Mungu ataivua elimu. Sikuondosha elimu, kwa kuondosha watu wa elimu, ulamau dini. Tumefahamiana vizuri. Wale wanazuoni kuondoka. Tumefahamiana eh? Lakini utauliza mbona elimu imepanuka na Mtume ametuambia mbona iendelea tu? Hii ni maarifa, si elimu. Elimu ni hii usuli dini ndio elimu. Ile si elimu, si elimu. Ile imetoka na huku shekhe ikapanuka ikawa ni maarifa. Lakini zote sasa tunaziita ni elimu. Elimu asili, elimu ni hii ilmu usuli ndio kula elimu. Katika elimu ndio kutoka na maarifa. Kwenye elimu ndio kutoka na maarifa. Lakini ile elimu au kwa lugha nyingine tunaweza tukaita ilmu al-usuli wa ilmu al-furu'i. Mfahamu? Ilmu ya mashina na ilmu ya matawi. Kuna ilmu ya mashina na ilmu ya matawi. Fi al-Islam yanqasimu al-ilmu ila qismayn, ilmu al-usuli wa ilmu al-furu'i. Kuna ilmu ya shina na ilmu ya matawi. Yatibu al-far'u ma tabat usulu. Lakini matawi huwa mazuri yakatengea yatakapokuwa mashina nayo ni mazuri, matunda yakatoka mazuri, ndio maarifa. Matunda ndio maarifa, kukua mtubi ndio maarifa, shina ndio elimu ile. Tumefahamiana vizuri. Lakini tizama kwa wakati tulionayo ilmu, mfahamu, hakuna ilmu dunia wa ilmu al-akhirah. Ndio ambao kuna ilmu dini na ilmu al-akhirah, zote ni elimu tu, lakini elimu ni aina mbili. Katika hiyo dini kuna ilmu la usuli wa ilmu al-furui.
Sayansi ni katika dini, mfahamu wazi. Tumefahamiana, biology katika dini, zote ni katika dini, zimetoka kwenye dini, ni dini ile. Hakuna elimu ya akhira, elimu ya dunia. Ni elimu ya kutafuta maisha pa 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 ya kula na kujenga. Samahani, mfahamu ile ile elimu ya shule, mfahamu kupanua, kujenga magari, ile ndio khudha. Subhana, tumefahamiana nini? Tumeelewana elimu maisha ile, mfahamu ni elimu ya kutafuta maisha, si elimu ya kupelekeza kwa Mungu, si elimu ya kukamata Mungu, si elimu ya fahamu ya kuwa na Mungu, si elimu ya kukurubisha na Mungu. Tumefahamiana vizuri wazi? Kuna elimu usuli na elimu furui. Tumefahamiana vizuri eh? Ni mnielewe sambia zetu, mfahamu kweli ndani ya shule husomeshwa Mungu, kweli ndani ya shule husomeshwa mtume, kume ndani ya shule husomeshwa akhlaqi, tawadhui. Unaona wazi ule usomeshwa nini? Makanika, kufanya nini? Ndio ilikuwa kule. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa ile ndio ilmu furui. Sasa kile ilmu furui hutengea ikipata ilmu usuli. Na ilmu usuli si lazima mpaka wa mwanachuoni bwana, wajibati, au si bwana eh? Hiyo ya mwanachuoni tena ni katika fardhun ala kifaya, yani ama hizi wajibati ni fardhu aini, ni wajibu wa kila muslimi, mfahamu amjue Mungu ni wajibu kila muislamu, amjue mtume ni wajibu kila muislamu, mfahamu ajue mitume ni wajibu katika Uislamu, amjue Mungu ataka nini, aswali, afu. Hizi ndio wajibati, ndio ilmu. Fahamu, asome akhlaqi, zile arkani ngapi? Uzisome arkani ngapi? Tatu: arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan. Ihsan ni tasawufi, ilmu al-akhlaqi, fahamu ile safi, akhlaqi safi. Kuna akhlaqi za soko safi bwana, wazi. Kuna akhlaqi si safi bwana, ni akhlaqi za kupoteza. Katika miongoni mwa akhlaqi tuambiwazo mume na mke sawa, 50 fi 50. Unaona hizo ni akhlaqi hizo, tumefahamiana, lakini kupotoa na ilmu usuli. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Hayo maneno tumefahamiana wazi, yameingia vizuri, si tufahamishana tu, mfahamu wazi. Ni kama hivyo leo kwamba wewe umeoa, ukioa mke ukimwacha mtagawanya mapesa mali. Tumefahamiana, ukimwacha mwanamke wewe umemuoa, umechuma na yeye, utakapokumwacha pesa lazima mugawanye nusu kwa nusu, akhlaqi hizo, lakini sio akhlaqi alhasana, ni dhulma hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa nini mwanamke naye akiwacha pesa hatukui mume? Fahamu, ni mwanamke tu. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu chochote. Hapo ni sawa, enda mbio sana. Ma farratna, hatukuacha fil kitabi, katika kitabu min shay'in, kutokana na kitu chochote hatukuacha. Ma farratna, hatukuacha fil kitabi. Nitakuja kueleza hiyo kitabu nini kwanza. Kwanza tupite tafsiri tafsiri kwanza. Ma farratna, hatukuacha fil kitabi, katika hiko kitabu, min shay'in, kitu chochote hatukukiwacha kabisa. Thumma, kisha, ila rabbihim, kwa Mola wao hao, mafahamu wadhihin, wote ila rabbihim, kwa Mola wao hao. Ma min dabati fil ardi wala ta'irun yatiru bijanahi wadhihin. Thumma ila rabbihim, kina nani? Min dabati, na kina nani? Ta'irun yatiru bijanahi, wadhihin, viumbe vya chini Viumbe vya juu vya anga, mafahamu wale tairi. Tairi ni angani, wale wanaishi kwenye anga. Tumerudi, mafahamiana wazi. Kuna anga, wamesoma kwenye jiografia hapa, mafahamu ni ardhi. Kisa ardhi imezungukwa na nini? Na anga. Kuna anga, mvuto ni anga. Hivi sisi tunavuta anga sisi, kikwetu sema Yanga, nafahamu Yanga huko ni timu sallallahu alayhi, nafahamu, tumefahamiana vizuri, nafahamu sisi sema Yanga, huku sema anga. Sasa Yanga kwetu huku ndio mpira, timu ya mpira ndio Yanga. Sio tukiinukia zamani sisi tunavuka Yanga, nafahamu. Sasa ni ukisema Yanga wewe ni mpira. Tumefahamiana? Katika anga kuna viumbe, ndio hayo viumbe ambao kwamba watembeao, kina ndege, kina nini, nini, anga inalivuta wewe, umefahamu? Na hiki ina kipimo fulani wenyewe ilmu jiografia ameweka kipimo fulani. Ukitoka katika anga kwa meli fulani au kwa kilomita fulani, umefahamu? Wazi. Ukitotumia vitu vya kupandisha au kutanguka, umefahamu? Anga ile liko lina mwisho wake lile anga, umefahamu? Na ndio uhai wa binadamu, na ndio uhai wa hayawani, na uhai hawa tairu, kwamba wanapata nguvu za kuweza kutembea katika ile anga, kuruka ile anga la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazi wazi. Na katika anga pia kuna zitu ambazo kwamba ni makhlukati zingine zisizokuwa hizi, zile ambazo ni makhlukati ambazo kwamba hazina jamadi, hazina roho. Mafahamu? Nimesoma kwenye jiografia yani kuna nyota zile zile, mafahamu? Katika anga kuna nyota. Nimesoma kina Marikhi, kina Ataridi, mfahamu, kina nani tena, kina Nuhu, kina nini, ziko nyingi nyingi tu, kuna Shamsu, kuna Alqamar, zote hizi ni nyota ambao kwamba zitatembea katika nini, fi falakin yasbahun, kullun fi falakin, jiografia katika Qur'an, kullun fi falakin yasbahun, zote ziko katika falak. Falaki si elimu ya uganga bwana, maana kuna falaki mkono kwenye falaki waangalia. Falaki ni elimu ya anga, unafahamu? Ndio maana falaki. Falaki ni uwazi, unafahamu? Ardhi ni hii hapa, kisa ni uwazi. Jua hii hapa, kamari hapa, mirihi hapa, si hapa, ziko zote ziko katika falakin yasbahun, mfahamu? Zinaenda katika uwazi, zinaogelea kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamana. Kitabu hapa ni nini? Hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza wamesema alkitabu hapa ni lauhu mahfudh. Mfahamu? Wazi. Ma farratna, hatukuacha kitu chochote, fil kitabi, katika hiyo lauhul mahfudh. Mfahamu? Wazi. Zote imeshaandikwa, zote ziko ndani ya nini? Ya lauhu mahfudh. Ajali yako, saada yako, kuishi kwako, tumefahamiana, kuzaliwa kwako, kwa namna kwa kila shaka, kila kitu, kila makana kana ma yakunu yakunu wa ma lam yakun yakunu, zote ziko katika chini, ziko katika nini? Lauhul mahfudh. Tumefahamiana, ndio kitabu cha kwanza iko wazi, hatukuata illa jaffa alqalam, mfahamu, vitu zote mishaandikwa katika lauhi mahfudh. Ajali yako, kila kitu chako mishaandikwa, yote au yafanyayo yote, kullu muyassarun lima khuliqa la. Kitabu, tafsiri ya pili, kitabu ni Alquran. Wakasema hivyo, mafahamu, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuata kitu chochote katika hii ni Qur'ani, min shay'in nakira, yafahamu wadhihin, wanakira ta'ummu la tukhassis, mafahamiana, min wadhihin min shay'in, kitu chochote chochote kijuacho Qur'ani haikuwacha. Mafahamu, ma min shay'in yahtaju ilayhi nas, mufassir asema kitu chochote ambacho kwamba wenye kuhitajia watu, min umuri maishatihim, kutokana na mambo ya maisha yao, wa dinihim, na dini yao, wa aqidatuhum, na akida yao, wa shari'atuhum, Na sharia yao, illa wakad anzalahu Allah, illa Mwenyezi Mungu ameteremsha fi kitabihi, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu, kuna chochote ila chochote chochote ukitakacho. Ukitaka sayansi iko ndani ya Qur'ani, ukitaka biology, sayansi ni Kizungu, Kiarabu ilmu tabia, biology ni Kizungu, Kiarabu ilmu al-ahyai. Tumefahamiana vizuri eh? Ilmu ya ahya, ilmu za viumbe walio hai, ndio hiyo biology ni ilmu al-ahya Kiarabu, mfahamu. Lakini ukisoma kwa Kiarabu sio mtaalamu wewe, mpaka usome kwa yes yes na no no. Ukisoma kwa yes yes na no no, basi wewe ni mtaalamu. Lakini ukisoma kwa naam wa la kaifa daraba, hata ukatoa dalili huko mfahamu, lakini yes unfortunately yes oh, huyu mtaalamu kabisa. Tumefahamiana vizuri eh? Hizi ni al-ghazwul fikari, vita za kifikra. Wajua kuna zita hizi za silaha ndio hizi zipiga nao sasa. Hizo ni al-ghazwu silahi, mfahamu, wanatumia makafiri sasa. Al-ghazwu as-silahi, vita vya kisilaha, piga Waislamu. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Kuna mwana itikadi yake, nafahamu eh? Ni itikadi yangu Shia si kafiri. Shia ni mtu amekosa kwa Shia amekwenda hivi, lakini sina itikadi ya kwamba Shia mimi, lakini mimi kama mimi, si wewe, mimi kama mimi, tumefahamiana wazi. Mimi kama mimi sitakidi Shia ni kafiri. Mimi kama mimi Ahmad, wewe shauri yako mwenyewe, lakini mimi ni itikadi yangu, na kila mmoja na msimamo wake. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Hata kuna watu wanaitakidi yani maibadhi makafiri wako watu hivyo hizo itikadi hizo. Kuna watu itakidi mashia makafiri, kuna watu itakidi haswa nao maibadhi makafiri, wapo watu waitakidi vitu kama hizo. Tumefahamu eh? Wazi. Lakini mashia si makafiri, mabora pia ni Waislamu, mabora pia ni Waislamu. Wamezotoka katika Uislamu ni watu wawili pote, makundi mawili, Ismailia na Al-Kadania, Ahmadiyya. Hawa ndio biijmai ulamai, kwa ijmai ya wanazuoni, mfano Ahlu Sunna wal Jamaa na wengine, kwa ijmai ya wanazuoni, mfano Kadiani si Muislamu kwa itikadi, biijmai si Waislamu, mfano sababu itikadi kuitakidi kwamba mtume uko, tumefahamiana vizuri huyu nani ni mtume, sijui Ahmadia ni mtume, mara ni Masihi, mara ni Ahmadia, na la nabia baadhi, hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad. Sasa wao wanaitakidi kwamba huko mtume na utume utaendelea. Kwa hivyo ni biijmai Kadiani si Waislamu, biijmai hawa nani Aga Khan si Waislamu. Sababu ukienda mbali usoma kul huwallahu, ukienda ule usoma kul huwallahu, usoma kul a'udhu birabbil falaq, usoma umekwenda wewe umeona umsali na mtume kul a'udhu birabbin nas, usoma zile maswali alayhi. Tumefahamiana vizuri lakini biijmai mfahamu si Waislamu. Madhhabu Daudi Bohora ni Waislamu, umekubalika ni Waislamu, na Mashia ni Waislamu. Mfahamu. Na katika dalili Mashia Bohora, Shia Ithna Shari, Shia Zaidia ni Waislamu, na kama si Waislamu hawangalingia Maka kuhiji, mafahamu na mpaka Maka mwambie baada hapo, baada amim hadha siingie mtu yoyote ndani ya msikiti ambao kama ni kafiri, sio ile aya ipo, sio mahafidh Qurani mwajua iko ile aya sijui msikitini baada amim hadha, baada ya mwaka huu hakuna tena ruhusa mkafiri yoyote ungie pale msikitini pale, hakuna ruhusa kabisa. Sasa mashia wanayo kuhiji, mabohora hiji, mafahamu na wamekubalika. Mbona Kadiani haendi huko? Kadiani aenda haendi. Tumefahamiana vizuri, tumefahamiana eh? Ismaili aenda hawaendi, lakini Shia nenda kamwangalie, wana na nyumba zao, wana na magari yao wenyewe wanayo, na mepewa fursa pale, gari zao wanazo za kubeba. Kwa hivyo utamtoa vipi katika Uislamu? Unafahamiana, unafahamu eh? Kwani wao hawaitakidi Mungu mmoja ha?
Hawaitakidi Mungu ni mmoja. Mashia hawaitakidi Mungu mmoja, takidi mafahamu basi. Kama mwingine hawaitakidi Qurani hii, nisiyeione Qurani yao, ambiwa tu kuna Mushafu Fatimia, lakini maneno ni wapi? Tuendeshe sasa, hatuiona. Lakini kusoma Qurani hii hii, ukienda Irani usomewa Irani Qurani hii hii, Qurani swali swala tano, Qurani ni hii uisoma. Mfano hata mnaangalia kwenye channel zingine bali kuna mashindano ya wamesimama wao mashia wanasoma Qurani, watu Qurani hii hii wanasoma, sio Qurani nyingine. Uswali swala tano, tumefahamiana vizuri. Uswali swala tano, kwenda hija wendi, kutoa zaka, wanamwamini Mtume, basi utamtoa vipi ndani ya Uislamu? Hayo mengine, huyu ni bora, huyu si bora, basi mambo, huyu ndio bora zaidi kuliko huyu, ndio bora zaidi. Unafahamu? Imamu Malik anamtanguliza Sayyidina Ali kuliko Sayyidina Uthmani katika ukhalifa. Imamu Malik anasema aula ni Imamu Ali kuliko Uthmani. Sasa vitu huko sio unafahamu? Imamu Ali Imamu Malik anamtangulia Ali, anamtanguliza ni bora kuliko Uthmani, alikuwa yeye ni bora kuliko Uthmani. Anasema sasa unafahamu hizi mambo haya ya furui furui ya juu juu umesema wazi, tumefahamiana vizuri. Na thumma ila rabbihim yuhsharuna, mfahamu abana haba yuzahira hataki, mfahamu na ila rabbihim, kwa Mola wao, ila rabbihim, kwa Mola wao, yuhsharuna, watafufuliwa wote hao. Kesho tarudi tena ila rabbihim yuhsharuna, naeleza hiyo hiyo yuhsharuna, kesho naeleza.